Swali ambalo kwamba mtu anaweza kujiuliza, nini hikma ya kuumbwa nzi? Kwani ulimwengu si ungekuwa vizuri bila nzi? Tungewachwa kusumbuliwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu, kulli shay'in mawzun, kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa mizani, na kitu kinapokwenda makosa, kinapokwenda kinyume na vile na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunapatikana matatizo ya kibiolojia katika huu ulimwengu. Mwaka wa 1981 Masri, Egypt, kulipungua sana hawa wanyama wanaojulikana kama paka, walipungua kwa idadi kubwa sana. Kilichotokea nini? Kuliongezeka panya, na panya tena wakawa wakubwa mpaka wakawa wanatishia watu, mpaka ikafika daraja wakawa wanaapizwa na makhatibu juu ya membar, ya Rabbi tuondolee mapanya, ya Rabbi waangamize, namna walivyokuwa ni wingi. Sasa utakaposema unachukua paka unamuondoa ama unamuua unammaliza, unakuwa umezidisha kitu chengine ambacho kwamba kilikuwa kimepangwa kama chakula chake. Kwa mfano buma, yule ndege anayejulikana, maulama wanatuambia buma anakula panya 4 mpaka 5 kwa siku. Ikiwa utawashika buma uwaue, panya wataongezeka. Kwa hivyo na hivyo hivyo upande wa nzi, nzi hula mayai ya chungu, hula mayai ya wadudu sampuli mbalimbali, hula vitu vingine mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika kumuumba mdudu kama huyu na katika kuumba kila alichokiumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma ndani yake.